Ambalo nimelichukua hapa ni kwamba kama unaishi na mtu huko, alikuwa kwenye ndoa, ile ndoa haijavunjika, jiandae kufumaniwa wakati wote.
Mm. Yeah. Mm.
Anayo haki ya kufumania.
Eh. Mm.
Hilo ndo ambalo nimeondoka nalo. Anayo haki ya kufumania kwa sababu talaka bado haijatoka, haijalishi ni kwa umri gani
Ndio
Mm.
umechukua. Ehe, sasa watu na sijui akaichukulia hii tena ndio ikawa ndio. Ngoja
jamani,
Ndio fimbo tena.
Hiyo fimbo eh.
nikamkomesha.
Yaani mtu saizi mwingine anaenda kukitoa, anaenda kufuta vumbi.
Lakini Usna sio kasahau kuhusiana na ile video clip ambayo tulitoa kwenye Zilizo Kiki pamoja na Eka Eka.
Naenda kukifuta cheti. Eka eka. Uliona ile video?
Hiyo sijaiona lakini nimesikia tu.
Okay. Umeisikia eh?
Nimesikia akampiga na nini.
Kampiga yule, kamdhalilisha na vitu kama hivyo, lakini hawakuwa katika ndoa, ila ni watu walioishi, wamezaa watoto wawili,
nitakuonyesha ndoa. Lakini pia walishaachana, wameishi wote, lakini pia walishaachana.
Na hawajawahi kuoana,
Wamezaa watoto wawili, hawajawahi kuoana.
hawajawahi kuoa.
walizaa watoto wawili, lakini walifanikiwa kumove on kila mtu. Lakini bwana mkubwa akarudi akasema, kwa nini hujarudi kijijini?
Anasema hamfumanii.
Nimekufumania na huyu, akamkunguta.
Mm. Mm.
Kampiga sana, wote wawili amewapiga.
Mm.
Hukumu yake inakuwaje kwa mtu wa namna hii?
Kwanza niseme wazi, huu ni ujinga kwa hayo yaliyotokea. Kwa sababu kama hakuna ndoa hakuna mahusiano, na kama hamuishi pamoja pia hiyo ni dhahiri kabisa hakuna mahusiano.
Ndio.
Sasa turudi kwenye sheria, kufanya kitendo hicho cha kumpiga mtu mwingine ni kosa la jinai, umeona eh? Na unaweza ukashtakiwa na kufungwa kwenye mahakama zetu hizi za hapa. Lakini pia ni kosa la madai, mtu anaweza kwenda kudai kwamba umemsababishia madhara, majeraha, ili aweze kupata fidia.
Majeraha.
Lakini pia ni kudhalilisha. Kwa kesi za udhalilishaji ni kesi pia za madai. Mtu anaweza akaenda kuomba mahakamani nafuu kutokana na ule udhalilishaji uliomfanyia.
Wamfanyia. Kwa hiyo huyu mtu ana kesi zaidi ya moja.
Kwa sababu amesababisha madhara kwa kile alichokifanya kwa kumpiga mwenzake, hiyo tunaita ni assault. Hapo atahukumiwa kama jinai. Na baada ya hapo yule mtu sasa, baada ya kutoka kwenye ile kesi ya jinai, atakuja kufungua kesi ya
Madai.
Madai ya kudhalilishwa.
madai, kuomba fidia kutokana na yale madhila aliyopata kwenye hizo vurugu, umeona, ikiwemo kudhalilishwa ambayo tunaita defamation. Yes.
Na adhabu yake zinakaje? Ziko vipi?
Adhabu sasa inategemea sasa na uamuzi wa mahakama, wataangalia pia na injury iliyopatikana, umeona, kwa mtu kama alienda akafanya vurugu, inategemea ilikuwa ni wapi, kama ni kwenye nyumba karibu na vitu vingine na nini na kupiga na vitu kama hivyo, wao ndio wanakuja kuassess ule uzito wa yale madhara yaliyopatikana, ili afu wanakuja kutoa sasa hizo afueni.
Huyu ni Eric Kimashi, mwanasheria kutoka Taasisi ya Mawakili Tanzania.